Mtume sallallahu alayhi wasallam asingelikuwa na huruma, dawa yake isingelifanikiwa. Asingelikuwa na tabia nzuri, dawa yake isingelifanikiwa. Na dawa yake isingelifanikiwa, leo katika ulimwengu huu kusingelikuwa na Muislamu hata mmoja. Kwa hiyo tunatakiwa tumuige Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mafungu ya nafsi yake ameyaweka mbali kabisa. Fungu la nafsi yake, nikisema fungu la nafsi yake, maanake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajitazami tena heshima yake, hajitazami tena haki zake. Alikuwa anaweza akaja mtu akamsemesha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maneno ambayo hayakustahiki kuambiwa mtu kama yeye, lakini asikasirike. Kama tunavyofahamu kwamba katika vita, miongoni mwa vita, kama ninakumbuka vizuri, itakuwa ni Ghazwatu Hunain. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupigana, akapata ghanima nyingi kabisa. Wakaja wale watu wasusuavu wakamzonga Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuwa amekushagawa ghanima kwa baadhi ya watu muallafa, aliyoona kwamba hawa wakipewa watakuwa na nguvu katika Uislamu wao, wataslimu watu wao, na kuna wengine walikuwa hawajaslimu na wakapewa wakaslimu. Baada ya kufanya hivyo, basi wapo sasa hasa Aarabu, wale watu wa vitongojini tongojini, wale vijijini vijijini, ambao walikuja wakamzonga, bwana tugaie tugaie tugaie, mpaka ule nguo yake ya juu ya kujiamika ile ikachukuliwa na mti wa mwiba. Akasema, nirudishieni jamani nguo yangu. Unaona? Alikasirika? Hakukasirika, bali aliwaeleza maneno yanayoonyesha kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kupa miongo ghanima zile.